Jessica Jonathan Msambatavangu. Mheshimiwa Dr. Pindi Hazara Chana ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama ndani ya bunge hili kutimiza wajibu wangu. Mheshimiwa Spika, ninamshukuru sana na nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu nzima ya wizara yake na kamati kwa ujumla kwa kazi nzuri walioifanya kwa mabadiliko ya miswada hii mitatu. Wamefanya kazi nzuri, wanaistahili pongezi. Na mimi binafsi kabla sijazungumza sana, naomba Mheshimiwa Spika niunge mkono hoja. Nimesoma sheria hizi na kubali mabadiliko yote tuyapitishe na yakafanye kazi kuokoa maisha ya mtoto wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia tu madarakani alifanya jambo moja kubwa ambalo Watanzania wote tulishuhudia, kuonyesha kwamba kweli amedhamiria kumlinda mtoto wa Tanzania. Mara moja akishirikiana na TCRA walibani mitandao yote ya pornography kwenye taifa letu. Watu walianza kuwa wanalalamika, baadhi ya watu kwamba yale mambo hayaonekani. Haya mambo hayaonekani kwa sababu Mheshimiwa Rais aliamua kulinda watoto wa nchi hii, nampongeza sana kwa jambo hilo. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kama baba wa watoto ambao kila siku nataka wakue waje wa watoto wenye faida kwa familia, kwa taifa na kwa ulimwengu. Kwa hiyo kama mzazi nitaongea kwa nafasi yangu, na maana ninalo jukumu kwa kutimiza wajibu wangu wa kuwalinda watoto wangu na kulinda watoto taifa hili ili kusudi waweze kuja kuwa faida kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, sisi wote hapa ni matunda ya watu walioishi kabla yetu. Mimi ni matunda ya wazazi wangu, ni matunda ya wazee wetu wa mwanzo, Mwalimu Nyerere na wenzake, ambao kwa ujumla wao walitunga sheria, walitunga kanuni ambazo zimenifanya niwe raia niliyoko hapa. Kama ni raia mzuri, sifa zote zinaenda kwao kwa kazi nzuri walioifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi pia na wajibu kwa watakaofuata baada ya mimi. Ndio maana niko ndani ya bunge hili tukufu, natunga sheria kuwalinda wale ambao watafuata baada ya kizazi changu, kama alivyofanya waliotangulia, na mimi niko ndani ya bunge kufanya kwa wale watakaokuja baada ya mimi. Nafikiri Mheshimiwa Bunge ndio kazi yetu, ndio maana tuko mahali hapa. Mheshimiwa Spika, nahisi nina wajibu wa kufanya jambo hilo siku ya leo kwa kutunga sheria. Kutunga sheria ndio kazi yangu ndani ya bunge hili, na katika sheria hizi nimezisoma, kwa kweli nakubali kabisa tunao wajibu wa kuwalinda watoto wetu ili wasije wakaharibika. Mheshimiwa Spika, hakuna mama hata mmoja ambaye huwa anazaa jambazi. Wakasema leo mama fulani amezaa jambazi, leo mama fulani amezaa mwizi, leo mama fulani amezaa dokta. Hapana, wanawake wote huwa wanazaa watoto. Lakini hawa majambazi wanatoka wapi? Hawa wezi wanatoka wapi? Mheshimiwa Spika, hawa wezi wanatengenezwa na mazingira katika kukua. Mtoto alitakiwa kuwa daktari, anaishia kuwa jambazi. Alitakiwa kuwa injinia, anaishia kuwa kibaka. Alitakiwa kuwa mchungaji, anaishia kuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya. Mazingira. Mheshimiwa Spika, tukishindwa kutimiza wajibu wetu kama bunge ya kuwalinda watoto wetu waliotarajiwa kuwa madaktari, wataishia kuwa mtaani wanavuta madawa. Mheshimiwa Spika, nafurahi sana kuwa sehemu ya mchakato huu. Kuwa sehemu ya mchakato huu nafurahi sana kwamba nashiriki kutunga sheria ambayo itamlinda mtoto wangu, itamlinda mtoto wa Kunambi ili aweze kuwa mtoto mzuri siku za baadaye, aweze kutumikia nchi yake. Mheshimiwa Spika, watoto hawa huzaliwa hawajui chochote, wanaingia duniani hawajui chochote, ni kama sponji. Sponji ikitiwa maji inajaa. Wanakuja watoto wazuri kabisa, lakini katika kukua kwetu, mambo tunayowatendea, mambo tunayowaonyesha, watoto wetu wanabadilika, wanaharibika, wanakuwa tofauti. Nimekutana na kina mama wanalia, nimekutana na wazazi wanalia, watoto wao wameharibika. Mheshimiwa Spika, kazi hii tunayoifanya leo ni kazi ya msingi sana kusaidia watoto wa taifa hili ili waweze kuwa na faida kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kazi hii nitaifanya kwa uaminifu wangu wote, kwa sababu najua kama sisi tuliomo ndani leo tuna faida kwa nchi yetu, na sisi tutengeneze watoto ambao watakuwa faida kwa nchi yetu miaka 30 ijayo. Mheshimiwa Spika, tukatae tukubali, miaka 100 ijayo wote sisi tutakuwa tumeshakufa. Hakuna mtu hapa ndani atakuwa hai miaka 100 ijayo, wote tutakuwa tumeshakufa. Lakini nchi hii itakuwepo na watakuwepo watu wapya kwenye nchi hii ambao wataangalia nyuma maamuzi tuliyoyafanya wakasema maamuzi yaliyofanywa na bunge la Dr. Tulia Ackson Mwansasu yametusaidia kuwa watoto bora. Ndio maana Mheshimiwa Spika, nasimama hapa kwa ujasiri kabisa kukupongeza wewe, kumpongeza Mheshimiwa Waziri kutuletea miswada hii. Tupitisheni sheria hizi zikasaidia nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nina ushauri wa mambo manne tu. Manne tu niweze kuokoa muda, niwape na wenzangu wazungumze. La kwanza, tunaishi kwenye nyakati za tofauti. Tunahitaji maamuzi ya tofauti. Wazungu husema we live in extraordinary times, we need extraordinary decisions. Kwa hiyo tuko kwenye nyakati tofauti, maamuzi yawe tofauti. Sheria zetu hizi ziwe tofauti, ziendane na wakati. Miaka 10 iliyopita, Mheshimiwa Spika, hapakuwa na TikTok. Miaka 10 iliyopita hapakuwa na Snapchat. Leo hii tunatunga sheria, huwezi ukajua kesho asubuhi wenzetu watagundua nini. Kwa hiyo kesho wanaweza kaja na tap tap. Tap tap hiyo ambayo inahatarisha na maisha ya watoto wetu. Swala la kubadili sheria, swala la kurekebisha sheria lazima liwe ni swala la mwendelezo. Mheshimiwa Waziri, tunabadilisha leo. Kesho asubuhi wakituletea wazungu jambo la tofauti nao haribu watoto, leta sheria tena kesho asubuhi tubadilishe hapo. Mwisho wa siku ni lazima tulinde akili za watoto wetu ili waweze kuwa watoto sahihi. Tuna sheria hizi tatu. Nimefurahi sana. Nimesoma, sio mjumbe wa kamati. Mwanasheria wangu hapa Taya alikuwa ananieleza, ananifundisha mambo mbalimbali ya kisheria. Nimesoma, amenipitisha, nimeelewa. Lakini Mheshimiwa Spika, napendekeza na ombi moja kwa Mheshimiwa wabunge. Tuilete hapa na sheria ya vileo. Sheria ya vileo tuipitie. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, kwenye taifa hili inataka kufika mahali kama tunatengeneza jamii ya watoto watumiaji wa pombe na walevi. Haiwezekani. Leta sheria ya vileo hapa tuifanyie marekebisho. Pombe zimekuwa bidhaa ya bei rahisi sana kwenye taifa hili. Kuna pombe za 500 Mheshimiwa Spika, 500. Mtoto anaenda shule ananunua kile ndio kisungura kwenye duka la Mangi. Na Mangi anauza kile kipombe wala hana leseni. Leseni ya vileo ipo, halmashauri zetu zipo, wala hazisimamii. Watoto wetu wanaishia kutumia madawa, wanakuwa walevi wa pombe. Pombe badala ya kuuzwa kwa bei kubwa inauzwa 500. Hebu fikiria 500. Mwanangu nikimpa nauli anachukua 500, anaenda shuleni na mfuko wa madaftari, anaenda kwa Mangi ambaye hana leseni, anapimiwa. Siku hizi inapimwa, anakunywa, anaenda shule amelewa. Mheshimiwa Spika, hapana. Sheria tatu tumezirekebisha, leta sheria ya vileo hapa tuipitie na yenyewe, tusaidie watoto wetu. Tusipowalinda watoto wetu, wataishia kuwa tofauti sana na tunavyotarajia. Na ni rahisi sana kusema watoto wangu mimi hawawezi kupatwa na matatizo haya. Ni rahisi kusema hivyo. Mtoto wangu hawezi kuvuta unga. Ni rahisi kusema hivyo. Mheshimiwa Spika, no one is safe anywhere anytime. Sisi hapa tulioko hapa, kesho asubuhi tusipobadilisha sheria watoto wetu wenyewe wataumia. Mheshimiwa Spika, sitaki jambo hili litokee kwa mwanangu, sitaki jambo hili litokee kwa mbunge yoyote. Naomba sheria ziendelee kuletwa, tuendelee kuzibadilisha. Wazazi wa nchi hii nisikilizeni. Wazazi wa nchi hii nisikilizeni. Msiachie serikali peke yake watoto wetu. Wazazi hapa ndani, Mheshimiwa Spika, tutatunga sheria nzuri sana. Sheria peke yake haitoshi. Wazazi tutimize wajibu wetu kwa watoto. Tusimamishe, tuwasimamishe, tupeleke watoto wetu kanisani, tupeleke watoto misikitini, wajifunze hofu ya Mungu. Itatusaidia sana kutengeneza taifa la watoto ambao watakuwa na faida kwa nchi yetu. Haiwezekani mzazi yupo tu anasema serikali imetunga sheria nzuri sana leo ya protection ya mtoto. Alafu yeye amekaa. Anaacha mtoto wake muda wote yuko kwenye mitandao, anasoma mambo mbalimbali, mwisho wa siku anasoma mambo yanamradicalize. Mtoto anakuwa radical. Kwani magaidi wanatokeaje? Watoto wetu wanakutana na content kwenye mtandao zinawabadilisha akili. Wazazi tutimize wajibu wetu. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni child labor. Tuwakinge watoto wetu dhidi ya kufanya kazi ambazo sio sawa sawa. Mheshimiwa Spika, Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio mwaka 90 ya kumprotect mtoto. Miongoni mwa maazimio kwenye article 41 iko moja inazuia ajira kwa watoto. Tuwalindeni watoto wetu dhidi ya ajira kwa watoto. Mheshimiwa Spika, ukipita Mwenge sasa hivi Dar es Salaam pale kwenye mataa kuna watoto wadogo wadogo wanaosha vioo vya magari. Kwa sheria tuwaondoe watoto barabarani, tuwapeleke shuleni. RC anapita hapo hapo, DC anapita hapo hapo, RPC anapita hapo hapo, watoto wako pale Mwenge wapo wengi tu, Mwanza hoteli pale Mwanza wako wengi tu. Lazima tuwasaidie watoto wetu wawe watoto bora kwa sheria. Mheshimiwa Spika, namalizia kwa kusema jambo moja tu. Wabunge tuna kazi moja tu ya kuitumikia nchi yetu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, ili tuweze kusaidia kizazi kijacho cha nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, asante kwa kunipa nafasi. Mungu akubariki sana sana.